Wacha nirejelee wadau. Niko na wadau kadhaa ndani ya nyumba pale pembeni ni Julius Ndegwa na naye Elvins Joshua, mwanahabari, ni mwandishi katika gazeti la The Standard. Tuanze nawe Julius. Ukiangalia hii move kwamba Geoffrey Kamworor alipokuwa na kwenda kule katika Olimpiki, kulikuwa na tetesi kwamba tulijua kwamba alikuwa amepata ile accident, akapata jeraha ya kifundo cha mguu, akapata jeraha ya kichwa, na kulikuwa na kwamba tashwishi kwamba atakuwa anafanya vizuri katika mashindano haya ya Olimpiki, lakini alishinda national trials na ikapatia Kenya matumaini kwa sababu ya ile exploits zake. Anajulikana for field, track na road pia. So ni mchezaji mzuri na wengi tulikuwa na matumaini pale kwenye 10,000. Sasa tumempata Rhonex Kipruto. Atakuwa analeta nini katika safu hii?
Jambo la kwanza ni kuambia Kamworor pole kwa ile majeraha. Hiyo ni kawaida wakati unafanya mazoezi yako, especially wakati unaamka usiku sana. Hilo inaitwa kifundo cha mguu, the ankle injury, sprained ankle injury, ambaye labda kwa kufunga kiatu vibaya ama kukanyanga in a very bad whatever, ina twist.
Yeah, uncle. Terrain.
Kumuingiza ama kuminclude ule Kipruto. Huyu kijana pia kuna uzoefu. Sio nakumbuka kuna rekodi zake kadhaa ambayo ameweza kuweka. Kwa hivyo nakumbuka imenirudisha nyuma wakati ya John Ngugi 1987 in Poland. When Ngugi was in trials here wakati ya cross country, akaemerge number 77. So ikasemekana Ngugi hayuko katika timu. Lakini kwa bahati mzuri, the late Secretary General na Robert Ouko akamleta Ngugi akamwambia pana, wewe enda mazoezi wapi? Embu. Hata kama ulikuwa namba 7, because alikuwa the defending champion.
Naam.
Kwa hivyo watu walikuwa na matumaini, hawakuwa na hesabu Ngugi kama mmoja wale wataweza kufanya nini?
Kufanya vizuri katika ile mashindano.
Kufanya vizuri. Maajabu ni kwamba alipoenda pale Embu akarecover vizuri kuliko wale walikuwa kwa timu. Na alipoenda kule Poland, he became number one. Surprisingly, from number 77 in trials to imagine number one.
Number one.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba ile ya muhimu saa hii ni kukuwa na hopes. Na ule mwenye ana deal na Kipruto aweze kumtoa kwa akili ya kwamba unajua huku mambo ya kusema huku kumaliza trials hiyo isaidii. Anafaa mwambie sasa, wewe kumbuka ile rekodi zako umefanya fanya huko. You are still a champion. Kwa hivyo huyu mwenye ana deal na huyu Kipruto ndio atamwezesha Kipruto psychology yake ikuwe kwamba amejiandaa vizuri na asione kama tena kutoka katika michezo vile alifanya kwa Kasarani. Amwambie kwamba hii ni wakati wako na you can deliver. I think it's about playing the psychology of these athletes na kupatia motisha, because kama Ngugi hakuambiwa wewe you are going to make it, hatungekuwa na dhahabu ya Poland ya World Cross Country.
Yeah. Naam.
Naam.
Naam. Elvins, nataka tuangalie team Kenya kwa sababu pale tutapata taswira kamili ya timu hii ya Kenya. Lakini katika mbio za mita 10,000 utakumbuka kwamba mara ya mwisho Kenya kuwahi dhahabu katika Olimpiki katika 10,000 meters ilikuwa 1968. Anajulikana kama nani? Naftali Temu. Huyo ndio jamaa ambaye alikuwa wa mwisho kuwahi shinda. Hebu angalia, kuna Rogers Kemoi, kuna Weldon Kipruik Langat. Hawa ndio ambao watakuwa wanashindana na the likes of Cherugut, anaitwa Cherugut wa Cheptegei, samahani, Cheptegei wa Uganda. Cheptegei ndio akona world record katika mbio hizi za 10,000 meters. Utakuwa unatarajia nini baba?
Ni ngumu, itakuwa ngumu kwetu kwa sababu unajua ni kwa nini? Tuko na huyu Uganda pale. So going by the form, maybe gold ishaenda. And then kuna shida. I mean, Kamworor was a potential medal. But now sasa ametoka. Tuna huyu kijana mdogo analetwa. Venye tu amesema anaweza kuwa the next John Ngugi. Hakuna chance either atakuwa hero or villain for the nation. But kwetu ukiangalia, nikiangalia hiyo nini, and then nikiangalia hii squad yetu, and then uangalie the history. The last time tuliwin hiyo kitu almost that what, 50, over 50 years ago.
Over 50 years, 68, hiyo ni kitambo.
Yeah, so history, I don't know what 53 years.
53 years actually on.
I don't know what to expect. It will be a miracle. I mean, if you get silver. But no, at the end of the day, this is Kenya. This is yeah.
This is Kenya. Wacha tukue na imani na si imani tu, pia uzalendo kidogo tuweke pale ndani. Tuangalie mbio za mita 10,000 kwa kina dada kwa sababu pia pale kuna mambo. Helen Obiri, kuna Irene Cheptai, Sheila Chelangat. Katika mbio hizi kumbuka kuna Sifan Hassan wa Netherlands ama Uholanzi na kuna Gede wa pale Ethiopia. Sifan Hassan aliweka rekodi Baada ya siku mbili Gede akakuja akavunja ile rekodi katika mbio za mita 5,000. Utakuwa unatarajia nini? Hii ndio upinzani ambao akina Hellen Obiri, akina Irene Cheptai, Sheila Chelagat ambao utakuwa unapata katika mashindano haya ya Olimpiki.
Kwangu pia another tough race for us, but kitu tu inanipea nini ati tuko na Obiri hapo. Huyu kwangu namuaminingi kila siku. I mean, nampendanga tu venye hakuna ile like never give up, like just push. Na Sifan Hassan niliona nini yake Faith akimshinda last time, eh? Na venye nilienda venye nilipenda venye Faith alikimbia naye, like alitoroka na Faith akatoa hapo nyuma yake. The last lap venye tu aliangalia nyuma hivi kumnini kwa shoulder hapo na akatoroka. I hope Obiri atakimbia hiyo race because Hassan akona hii mtindo ya anatoka mbio ni and then ana open ndio afungue gap.
Aha, alafu apunguze sasa pole pole.
Yes, once amewachapa mimi na 200 300 meters ama 100, ata sustain hiyo nini. So akitoka tu hivi, enda tu na yeye. Na Obiri akona hiyo nini, hiyo potential. Like sidhani kama atamwacha. So hapa a tough race, but Obiri,
Hellen Obiri bado anampigia upato. Hebu
Pia
yeah.
nikwambie kitu moja. Hellen Obiri ukiangalia bio zake zote, hajai kutumia zile rights za teknolojia za siku hizi. Hajawahi. Na hatujai kuona amepewa akakosa kuvunja rekodi. She's a die hard lady. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa Olympics hakutakuwa na hizo rights zinazunguka kwa uwanja ya estimate the time limit ya kuvuja ama kukimbia.
Japa hakuna story na time. Ukivunja sawa.
There's no time. So and again, these two ladies wanaogopanga Obiri because they have never defeated Obiri anyhow. Wanajuanga Obiri ni die hard, and this time round is not about the time, it's about winning.
No. Yeah.
And Obiri is very tactical. And she's going to win this medal. Because one thing, yeye anajua kukwamilia. Number two, hata kama kuna two event to go through na 5,000, she can be defeated on one, but she must maintain.
Yeah, kwa sababu kuna hii 10,000 na 5,000 meters.
Remember what she did in World Championship last time? That's what she did. Hii ingine wakasema, unajua ulikuwa na double, but kesho yake she did it. And we are praying that this time round she did the same and deliver medal to this country.
Aha, nataka tuangalie mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji. Hii ndio mbio nyingine ambayo kidogo inatutoka kwa sababu baba yao Kemboi hayupo, kijana yao Conseslus Kipruto hayupo. Itakuwa inakwendaje? Angalia Abraham Kibiwott, Leonard Bett, Benjamin Kigen watakuwa wanafanya nini kurejesha medali nyumbani? Kwa sababu hii ni mbio moja ambayo tulikuwa tunadhani ni yetu, lakini sasa hivi sidhani. Tuanze na Elvis.
Ukiangalia 3000 meters men pia ni another race. It's now the opposite of 10,000. Hii tume dominate, I think, for the last 40 years.
Naam.
Hakuna nchi ishaitu nini. But again now if you look at that squad, I mean, inanipea wasiwasi. So I don't know, niko na mixed feeling. Kuna ile uzalendo, like unajua, yeah, it's Team Kenya at the end of the day, but at the end nikiangalia hiyo squad yetu, I don't know, siwezi pick ati niseme siwezi, I don't know.
Unajua team Kenya, lakini hawezi sema Abraham Kibiwott, hawezi sema Leonard Bett.
No.
Hebu tumsikie Julius Ndego.
Kwangu
Yangu ni kwamba even apart from winning a medal, it's all good to empower new faces na new talents.
Naam.
To manake after all kila mtu anazeeka. Hatuwezi kutarajia kwamba Kemboi sasa wakati yake iliisha.
Elisha.
Sasa Conseslus naye wakati yake ndio inaenda ikiisha. Kwa hivyo we need to empower these upcoming. Now imekuja kwa wakati ambaye hatuna uzoefu nao wakimbiaji wakati Olympic. Ya kwamba this Abraham Kibiwott, Leonard Bett have never, at least Benjamin Kigen amepatikana kidogo katika mambo ya Diamond League, tumeona akishinda mbio hizo za Diamond League. Lakini pia tunawaombea mazuri tuweze kupata nguvu katika hiyo mbio pia.
Unaona pale mbio za mita 5,000.
Naam.
Hii ni kubwa sana. Tuko naye Nicholas Kimeli, Daniel Simiyu, Samuel Chebole.
Chembole.
Utakuwa unatarajia nini pale?
Hapo pia unaona kama Nicholas Kimeli yeye alikuwa pace setter wa Cheptegei wakati alikuwa anavunja rekodi ya 10,000 na 5,000.
Kimeli.
Kwa hivyo ni kitu ambaye ni waongeleshane wenyewe, because pale nikiona kwa Ethiopia hatuna wale watu tough isipokuwa Kejelcha kama atakuwa katika mbio za 5,000.
Za 5,000, naam.
Na kama Kejelcha atakuwa pale pia yeye sio mtu mchache. Tukiangalia katika Uganda kama si kijana aitwa huyu Jacob. Jacob pia kama atakuwa pale atakuwa tishio kwa Kimeli. Maanake Kimeli na Jacob wamekutana katika mbio nyingi sana. Ziwe za Diamond League, ziwe za road race, wamekutana, wanajuana. Kwa hivyo cha muhimu hapa ni ule kocha akonea afanye hesabu sawa sawa.
Hebu cheki hii mbio. Ni mbio ambayo pia Kenya tunataka kushamiri.
1500 meters. Tuko naye Charles Simotwo, Timothy Cheruiyot, Abel Kipsang. Timothy Cheruiyot hakupata kuqualify kupitia national trials yake, aliingilia through Diamond League.
Yeah.
Atakuwa analeta nini? Yeye tunajua kwamba ni mshikilizi wa rekodi katika mbio hizi za mita 1500.
Timothy Cheruiyot, this, 1500 meters is also another interesting race for us to watch. Eh? Timothy Cheruiyot. Niliona his last race, the Diamond, I think ilikuwa Monaco.
Diamond League.
Monaco, the last one, eh?
Monaco, yes.
Alikimbia vizuri sana. But now, kuna zile stories zimekuwa hapo nyuma, like he failed to get the direct ticket to Olympics, nini nini, unaletwa. Sasa hofu yangu ni tangu the national trials na mpaka hiyo time alikuwa anaingizwa kwa team, kama alikuwa na train, but I'm hoping that he was training vizuri juu venye niliona alikimbia nini, Monaco.
Diamond League.
Yeah. If he maintains that run, na kwanza Monaco alinifurahisha juu aku sit back. Unaona, alitoka hivyo na akaenda. I hope that this is a potential medal for us. Na hapa tusiwe na hofu.
Tusikuwe na wogo. Chini ya sekunde 30.
Kitu ya kwanza ningependa kusema hivi. Sana sana kwa kocha wa Team Cheruiyot. Unajua Team Cheruiyot ni mtu ambaye akona mimi akikimbia mbio haina hits. Akimbia tu one way kama Diamond League, is a very strong guy. Sasa ningependa kocha wake mwenye ako naye saa hii kule Tokyo akaweze tu ku maintain the top 3, asiweke ile burnout, asifanye kuburn mwili yake, aweke tu ya kwamba niko kwa final, niko kwa semi final na niko kwa final.
Tokyo.
Sasa kwa final sasa akimbia kama vile Rudisha alikimbia na akavuja rekodi katika finali. Kwa hivyo Timothy Cheruiyot is a front runner. Kwa hivyo ule kocha wake ajaribu kumwongelesha kwa ustadi, usikimbie pale mbele mbio zote kwa heats, kwa semis na kila kitu, lakini wewe maintain ya kwamba umefika katika finali.
Finali.
Then katika finali you can go, you can make a blast yake sasa. Hapo utapata medali nzuri sana.
Utapata medali. Nimeshukuru sana kwa kuitikia mwito na kufika hapa ndani ya studio.
Naam.
Asante, asante sana. Kukutajia tu ni kwamba kuna mechi ya raga wachezaji 7 kila upande ambayo itakuwa inaanza muda wowote kutoka sasa, dakika mida ya saa 7 hivi tutakuwa na shuhudia Kenya ikicheza na Afrika Kusini. Baadhi ya fixtures zingine ambazo zimeratibiwa kucheza kuanzia kesho, kuna Korea Kusini ambao watakuwa wanacheza na Kenya katika volleyball. Kunaye boxing ambapo Elizabeth Akinyi, hii ndio hope ambayo tuko nayo pale katika boxing, pamoja na Eli Ajoi watakuwa wanafanya shughuli yao hiyo kesho katika mashindano haya ya Olimpiki. Hiyo tu ni kukutajia tu baadhi ya zile fixtures ambazo zimeratibiwa hiyo kesho. Hadi wakati mwingine, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho wake. Shukrani za 30, 40 hadi 100 kwa wote ambao wamefanyikisha kipindi na wote ambao wametazama kipindi tangia tuanze. Mie majina rasmi najulikana kama Brian Suma, niite Captain, God's favorite host, nitakuwa naitikia mwito. Nimekuwa naye Julius Ndegwa, he is a sports scientist na wakati moja amekuwa Secretary General of Professional Athletes Association of Kenya. So ni mweledi sana masuala ya riadha. Aliye pia karibu nami ni Elvins Joshua, jamaa ambaye ni mwandishi katika gazeti letu la The Standard, na hapa The Standard anafanya shughuli pevu kabisa. Sisi we are the home of sports, na hiyo ndo kauli ambayo tunakuacha nayo. Kwa partners wetu wote, Safaricom, NCBA, asante, asante sana. Mwisho wa siku tunasema nini? Tuweke mali pema moyoni, more muscle to your heart.